In Kenya's western county of Kakamega, a septuagenarian named Kombo Hamisi Tabwa solely and exhaustively works as a water vendor. When he reached an age of maturity, equipped with nothing but a teen spirit and a youthful ambition to change his destiny, Tabwa moved away from his unprivileged background and decided to embark on his own journey.
Nilipokuwa na akili zangu nikaona afadhali nitoke nje. Nikatoka nikaelekea upande wa Mombasa. Nimeishi Mombasa karibu miaka 30. Sababu yake kuishi miaka 30 ilikuwa tabu na ilikuwa kibarua, nafanya kibarua tu.
Opportunely landing a job with the Agriculture Development Corporation, Tabwa unleashed an extraordinary work ethic and showcased his raw mechanical talents. As a result, he was transferred to various bases. As he served in the lake harboring town of Nakuru, Tabwa received the tragic news of his eldest child's death. As a way of coping the grief of losing his child, Tabwa viscerally poured himself into his work to a point of self-detriment.
Na gari ya mobile ya welding. Ile bahati mbaya ilitokea nikaumia macho. Nilijaribu kuficha, kusema ile kweli, nilijaribu kuficha huko kazi. Hiyo kitu iliingia kwa macho, lakini nilijaribu kuficha ficha. Lakini ilitokea wakati mpaka wakagundua macho yangu si mzuri. Nikajaribu kupeleka hospitali, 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 wakasema macho haiwezekani tena, maana yake kitu imeungua.
Courtesy of this damaging incident, Tabwa's productivity was significantly impacted, and as a result, he lost his job. Amplifying Tabwa's misery is the burden of dealing with ungrateful and disobedient descendants who care for nothing but a hedonistic lifestyle of chasing fleeting pleasures.
Najaribu kununua kitu kama charani wajifundishe, hiyo charani na wanakataa. Najaribu wengine nachukua napeleka kwa workshop kujifundisha kazi, natoa pesa zangu, hata natoa rasilimali yangu kama pikipiki, niwache rahani wajifundishe makanika. Hiyo pikipiki inapotea. Haki ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu inapotea kabisa, watoto wanapoteza. Kazi yao kusema ukweli kabisa ni kuvuta pombe na kunywa bangi na kupata dawa za kulevya.
Aged, lonely, and with no supportive pillar to lean on, Tabwa turned to earn through water vending. Splitting the minuscule profit he makes with the supplier, he is forced to live hand to mouth.
Mimi napata shilingi 500, 400 na wanachukua shilingi 500. Mimi siwezi pata zaidi ya shilingi 1000 na kitu. Lazima nipate, labda nipate shilingi 1000 ama 800. Na hiyo faida yenyewe yote si ati naweka, nakula tu, chakula tu.
Nearing the pit of dim pessimism and crushing despair, Tabwa maintains a slight spark of faith that keeps him going.
Kusema kweli, Mwenyezi Mungu hasahau mja wake. Ikiwa una shida, Mwenyezi Mungu anakuona pale ulipo popote. Mwenyezi Mungu anakuona vizuri sana, vizuri sana.